Uwekezaji unauonaje sasa hivi?
Nikushukuru. Kwanza uwekezaji nauona unakuwa, na hasa nikizungumzia katika sekta ya viwanda vidogo. SIDO kwa kutambua hilo ina mitaa ya viwanda, na mitaa hii ni mahususi, ni vituo vya mfano vya kuonyesha uwekezaji wa viwanda vidogo katika Tanzania bara. Tuna mitaa katika mikoa 22 na mitaa hii ina viwanda takribani 560 na viwanda hivi vimeajiri vijana 5,600. Na katika miwanda hii ni sehemu tunasema kwamba mitaa ya viwanda ni eneo la kujifunza, kwamba unaingia katika viwanda, mitaa ya viwanda ya SIDO, unawekeza, baadaye ukitoka hapo unakuwa unaenda kuwekeza katika eneo lingine la nje. Kwa hiyo hivi ni vituo vya kulea viwanda ili kuviwezesha vikue. Kwa muktadha huo sasa, ninaiona uwekezaji katika sekta ya viwanda vidogo inakuwa, kwa maana kwamba sasa kuna wajasiriamali wana viwanda wametoka katika mitaa ya viwanda SIDO na wameenda nje, na mmoja wao ni hao ambao wamefikia katika viwanda vikubwa. Na si hivyo tu, tunajua katika uwekezaji pia inakuwa ni sehemu ya kulea bunifu. Mkurugenzi wa teknolojia ataelezea kwa kina. Kwa hiyo uwekezaji pia katika mitaa yetu ya viwanda unawekeza pia kwa kulea wabunifu, na pia tunakuwa na vituo ambavyo vinafundisha jinsi ya kutengeneza na kuzalisha bidhaa bora vikiwa na mashine na mitambo inayotakiwa kutumika yenye ubora. Kwa mantiki hiyo, niseme kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza wajasiriamali wote ambao kwa kweli wametumia fursa ya uwekezaji katika SIDO ambayo kwa maeneo ya kimtambuka tunasema ni fursa ya huduma funganishi. Ninaposema huduma funganishi ni kwamba uwekezaji utapata mafunzo, utapata teknolojia, utapata mikopo, lakini utapata fursa mbalimbali za masoko kuunganishwa. Kwa hiyo ninauona uwekezaji katika SIDO unakuwa na wajasiriamali wamekuwa wakiuchangamkia, na shuhuda ukitembelea katika banda la SIDO utaona wajasiriamali waliofungasha bidhaa nzuri, na kwa kweli unaweza ukajiuliza hii ni bidhaa imetengenezwa na Tanzania au imetoka nje.